Ligi kuu ya NBC imekwisha na tunajua kwamba Young Africans ameibuka mshindi, lakini moja kati ya stori kubwa ambazo zimekuwa zikitrendi zaidi hasa hasa kwa upande wa mashabiki wa Yanga ni kuhusiana na stori ya Aziz Ki. Kumekuwa na stori nyingi sana kwamba Aziz Ki bado hajasaini mkataba mpya, Aziz Ki anaondoka. Hii ndio imekuwa stori kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa soka la Tanzania, lakini hasa hasa kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Lakini watu wamesahau kwamba still bado Yanga baada ya kuwin ligi hii kuu, lakini pia kufikia hatua ya robo finali ya Champions League CAF kule, ni hatua ambayo imewafanya na inawaweka hatarini wachezaji wengi sana kuondoka mpaka sasa. Ila inaonekana tu kwamba habari ya Aziz Ki ndiyo key sana sana ambayo inaonekana kama jina lake kwamba ndiye mtu ambaye anaondoka. Mimi nina za kupenyeza penyeza. Hii hapa ni listi ya wachezaji watano ambayo ninayo, ambayo kuna uwezekano mkubwa sana Young Africans kama wasipoweka dau refu, tunaweza tukawa hatunao tena msimu ujao. Mtu wa kwanza ni Pacome Zouzoua. Hili jambo mimi nilishalizungumzia. Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, ukiachana na Aziz Ki kutrendi, Pacome Zouzoua ni moja kati ya injini muhimu sana ya Young Africans, injini ambayo imeonekana zaidi kimataifa, kwa sababu ukiangalia Pacome Zouzoua ni kati ya wachezaji ambao waliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenda kushiriki kombe la mataifa Afrika, ingawa alikuwa kwenye majeraha, lakini walimuita hivyo. So hii inaonyesha kwamba Pacome Zouzoua alionekana ni mchezaji muhimu kiasi gani. Lakini ukiangalia kwenye michezo baadhi ya Afrika ambayo kwenye kombe la CAF ambayo alikuwa akiicheza, amecheza na ameonyesha kitu kikubwa sana, kitu ambacho nadhani timu nyingi sana kubwa ambao wanaangalia kiprofessional zaidi, Pacome Zouzoua ni kati ya wachezaji ambao sidhani kama wanaweza wakabaki iwapo Young Africans hawataongeza dau au hawataweka ahadi nzuri pale mkataba wa Pacome utakapoisha. Mchezaji wa pili ambaye kuna uwezekano mkubwa sana mpaka sasa hivi akaondoka na tusiwe naye msimu ujao ni Lomalisa Mutambala. Lomalisa Mutambala bwana ni kati ya mabeki bora sana. Yaani mimi ukiniambia Young Africans beki bora sana ambaye anajua sana kupeleka mashambulizi mbele, basi mtu wa kwanza kabisa nitakwambia ni Lomalisa. Na kati ya watu ambao ningetarajia sana au ningependelea sana wabaki Tanzania ni Lomalisa, kwa sababu Lomalisa ukimwangalia si kimataifa si nyumbani, amekuwa ni mchezaji bora sana na ana viwango bora sana, pasi zake zina ubora sana. Mara nyingi pasi zake ni pasi ambazo zinakuwa zinafika, akipiga krosi inafika, ndo maana akaitwa waziri wa maji, kwa sababu mara nyingi ile target yake huwa anaifikia, na ni mchezaji ambaye anajua sana, yani anajua kukava ile sehemu yake ambayo yupo. So Lomalisa hilo limekuwepo tangia hata duru ya pili haijaanza, hilo la Lomalisa kuondoka limekuwepo. Sijajua ni kwa nini viongozi wa Young Africans hawajaweka mkazo sana kwa Lomalisa, kwa sababu Lomalisa ni kati ya watu bora sana ambao wanaonekana pale Young Africans, lakini maneno yamekuwa si mengi ya kumpigia kelele kwamba asiondoke, asaini mkataba mwingine. Huyo ni Lomalisa Mutambala. Lakini watatu ni Aziz Ki mwenyewe. Aziz Ki kwa maneno yake baada ya kutua kombe anasema kwamba yuko tayari kubaki Young Africans, lakini za ndani kabisa zinasema kwamba Aziz Ki bwana, bado Young Africans hawajafikia dau lake, bado Young Africans hawajamsainisha mkataba mpya Aziz Ki, na kuna dau ambalo Aziz Ki anataka Young Africans wafikishe. Hivyo watakapokubali kufikisha ndipo hapo Aziz Ki atakubali. Shida tu ni kwamba iwapo Aziz Ki atasainiwa kwa dau kubwa zaidi, atafuata Pacome, atafuata Lomalisa, watafuata wengine ambao wana viwango vizuri ndani ya Young Africans, watataka pia kupandishiwa madau yao, kitu ambacho kwa sasa nadhani Young Africans wana mzigo mkubwa sana. Lakini mtu wa tatu, mtu wa nne ambaye kuna hatari kubwa sana msimu ujao tunaweza tusiwe naye ni Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca. Bwana huyu Ibrahim Bacca ni Defender ambaye nadhani hajawahi kutokea Tanzania, ni kati ya madefender bora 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 sana, na amekuwa akionekana pande zote, upande wa klabu lakini upande wa timu ya taifa amekuwa ni beki bora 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 sana. Lakini zaidi hata ukimsikiliza baba yake, nadhani baadhi ya interview amewahi kusema lengo la yeye ama lengo la mtoto wake si kucheza klabu za Tanzania peke yake. So itakapotokea klabu ambayo itaweka dau zuri na